Aliibiwa juu hakuwa anajua kitu kama hiyo inaweza happen. Kitambo shosho akinipea story ilikuwa ni aje? Hawa walikuwa wanatumana. Si mimi nimeona msichana place fulani.
Mhm.
Time yangu ya kuoa imefika, naambia mzae, na by the way mimi nasikia ni kama, ama mzae anakuja ananiambia, unajua miaka yako imefika. Na have you conversation. Kuna preparation za unakuja kuwa bwana, like kuna hiyo kitu ilikuwa hapo.
Unakuwa bibi. Mentally unakuwa ready.
Huyu msichana pia kule anajua ni aje. Kulikuwa na ceremonies za kuprepare
Okay, mi kuna bedhe saizi nikwambia saizi, okay, tuko on. First thing first, mimi nasema tuko on.
sana.
Kitu ya pili ni ati pia kuna some culture tuli lose as tuna grow to this marriagehood.
Ni sad.
Juu by the initially wewe kutahiri ilikuwanga hiyo time uko tu hapo kwa hiyo keja umefungiwa, ulikuwa unafunzwa
Vitu mingi, being a man,
being a man.
Mm.
Unaona?
manhood,
Unafunzwa how to react, how to handle a women, acha
Mm.
woman,
niseme women, acha niseme tu women, a woman,
Mm.
women, how to handle women.
how to handle women, like everything, like kukuwa tu responsible.
Ehe.
Mm.
Sasa hiyo yote
Na pia kenye na unajua ilikuwa ni rite of passage. So umetoka hapa unaenda pale, nini unakungoja huko? Unapewa preparation za kenye nakungoja huko.
bas, like sasa ndio hizo, like ndio hizo. Sasa wewe sasa wewe Swalin, wewe ushakuwa wewe sasa wewe si kihi, wewe mudhuri, unaona?
Mm. Mm.
Wewe ni mwanake sasa.
Sasa wewe kuanzia hapa we are supposed to do this and this. Nikitoka kwa boma, wewe jua ndo mzee wa boma, like unaona amekufunza pia ku take control, the dominance.
Eh,
Sasa siku hizi ndio wanaenda kutahiri kwa nini?
Kanisa.
Kwa kanisa. Watoto 50. Hakuna kuongeleshwa, mnaongeleshwa hapo.
You see, well, kwa mimi unajua kama culture wise, place nimetoka, si ati ilikuwa normal wasee kwenda kutahiri wakiwa wengi kwa wazae. Na basically ilikuwa ina happen ni hiyo process yote iko na like 13 to 14 to 18 days. Hizo siku zote mko na huko kwa either msitu ama place tu secluded. Na hapo ndo mnapata military training ya wewe ni mwanaume ni nani. Like unaanza kupata sasa zile vitu ulikuwa unahintiwa, zile vitu ulikuwa unazikihappen na huku zilikuwa sasa zinaangushwa kwa meza, unaanza kuziona in a different way. Kwa sababu unajua unaingia kwa responsibility tofauti.
eh, kweli.
Hata watu unakuja kutembea na wao after hapo ni tofauti. Like unakuja kuingia sasa kuanza kwa wanaume, unaanza kutreatiwa kama msee anaweza chukua responsibility.
Kwa men community. Unaweza kujua
Now back to our parents, wakapata the same same trend.
Mm.
But sasa ilikuwa corrupted kidogo kwa sababu ishaanza kuingia sasa story ya pesa, ishaanza kuingia story ya najifaidiaje, ishaanza kuingia kwa
Eh, lazima kuwe na do.
Ucio kira ulimo
na tuko, unaona, like ishaanza kuingia kwa ile pia wazazi wetu hawako intentional,
kumweka matoho. Lakini check, si intentional. Okay, ni kama
hawakuwa
Mm.
hapa ilikuwa ni kaa kuchoose either side. Either choose ilikuwa unataka kumfunza responsibilities ama
Ai.
ama mpe kenye inafaa.
unataka umpe education, like unaona?
Eh.
So aka choose education.
So
Mm.
Ndio maana una feel hii ni ujinga tu unaenda kuambiwa huko.
ndio wale ushai kusoma vitu tulisoma, sitasema ni mbaya, but ni unnecessary. Like education system yenye tulikuwa nayo ama yenye tulipata ama bado yenye iko, like, ingine ni very unnecessary kwa sababu kuna vitu zenye why would you go through hizi miaka zote za shule alafu ndo kuja kurealize wewe ni mpishi?
Very true. Man, umesumbana hapo na kibwagizo man. Fuck shit man. Hizo vitu man zilikuwa
Lakini mbona unasema kibwagizo?
Unacheki jo, uko hapo tu na ati muktadha wa dondoo hili, wewe uko
Kwani
kinaya. What the
mzee
kibwagizo
hell?
kitenzi kishirikishi anga kipungufu
imekuchukua.
Man, unajua nilisema kibwagizo mwisho
akieleweki.
Hadi kieleweki.
lini miaka ngapi wala?
Kieleweki bado kwa hiyo sentence.
Persona na maybe hata si intend kuwa poe.
So unacheki, angalia.